Kisonoko mambo.
Poa. Haya, kulikoni na daftari mtaani kwetu?
Daftari? Hii daftari Kisonoko unachangisha michango. Unajua sasa hivi michango eh?
Aha, mchango wa sungusungu.
Sio sungusungu.
Unapitia hela za taka?
Kisonoko sio hela za taka.
Aha. Sawa, nimekuelewa. Unachangisha hela za ushuru?
Sio hela za ushuru Kisonoko. Ngoja nikwambie. Yaani daftari ni la mchango. Unachangisha mchango.
Aha, sasa ndugu yangu, ulienda kukopa hizo hela zote za nini mpaka sasa hizi zinakugea eka eka hivi? Haya, wangapi wataka kukuchangia hapa mtaani? We mtoto una kiranga wewe.
Umemaliza kuswaruka? Umemaliza kuswaruka?
Yaani wewe ndo mwenye wage wage unaniambia mimi. Haya, umerudi shule?
Yaani ushamaliza sasa unisikilize mchango wa nini? Sababu naona muda wote unabwata, yaani unabwata wewe Kisonoko. Mbona unakuwa sio msikivu? Hili jambo la kusikitisha, jambo la kuhuzunisha, jambo linatia majonzi, lakini kwa upande mwingine lina furaha kidogo eh. Wewe ungenisikiliza mimi Kisonoko, kwani ningekwambia ungeharibika wapi?
Basi pole. Basi nikutoe shaka, nishirikishe. Labda pengine jina langu likikaa humo kwenye mchango wako na mimi nitastilika, maana na mimi nina jambo langu, naweza nikachangisha changisha na mimi nikapata viela. Tushirikishane hayo madili.
Sawa. Umenitia hasira mpaka inabidi nilie. Majirani we, ndugu. Jamani. Jambo lina uzito hili. Sawa. Nisikie sasa wewe mbwa.
Hey. Yaani unanichangisha na mbwa unaniita.
Aya. Huzuni kidogo, furaha kwa mbali. Sasa Kisonoko, ndugu yangu, nataka nikupe taarifa. Taarifa za kusikitisha. Narabuku amefariki na mimi ndo nachangisha lambilambi zake. Sio kama umeiwa una 10,000, 30,000, 120,000, lakini kwa nyinyi watu wa gengeni wote kama kawaida yetu, kuanzia milioni 2 kwenda mbele. Umeishiwa ishiwa, umekosa 500,000 unapokea.
Waona wazimu eh? Kichwani mshaanza kupagawa. Yaani baba watu kuanguka kidogo tu mmeshaanza kuchangisha michango. Basi bora hata mngesubiri labda angepelekwa huko mkoani kutibiwa. Yupo nyumbani kwake unachangisha mchango kafariki. Jamani, alichachi ndio ugumu wa maisha kitu gani?
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya.
Wangoko, nimekufuata tena kwa mara nyingine. Naomba tumsaidie yule NarabukuBey. Haijalishi hata kama koo yake iko vipi.
Kalulete, siwezi kukubaliana na wewe katika hili. Na hata kama Narabuku tutamsaidia, lakini bado familia yake kizandiki. Sijafurahishwa na hili na siko tayari. Halafu tambua, ukitaka kumjua mvuvi hodari, acha bahari ichafuke. Shata shiti fedha albahar.
Wangoko, hiyo roho umeitoa wapi wewe? Tumefundishwa kuwasaidia watu na sio kukeuka maneno ya kina Banzi.
Kalulete, uliniambia mimi nimetoka kijijini. Sasa wewe mjanja ambaye ulikuwepo mjini, fanya mwenyewe hii kazi na sitaki.
Wangoko, naomba tumsaidie NarabukuBey. Tusipomsaidia chifu atakuwa katika hali mbaya sana. Na kama unavyojua, ili dude katengenezewa na Sudi na Chili mwenye mkuu ndio amesimama kwenye ile uweno.
Basi nisikilize kwa makini. Kwanza unang'ang'ania Narabuku asaidiwe, wewe umepewa nini?
Wameweka uwanja na wanyama wasiohesabika. Naomba tuchukue hivi vitu.
Mchio ntata ameloka intana. Siko tayari kufanya.
Kweli nimeamini mwenye matanga alaliwi msiba. Ngoja kwanza. Na mimi nichangamke kama uchangamka, kwa sababu mfiwa naona umechangamka. Yaani mimi ni poze poze. Sikiliza nikwambie bwana, mwenye mdomo ninao. Kutamba naweza. Bwana huu mchango Narabuku kafa. Na usiro ulijua mimi nimepata taarifa kwa kaka yake. Macho kwa macho hivi. Hivi unavyoniona asubuhi nimetoka pale kwa Narabuku. Nilikwenda kuiba nywele zangu. Naenda pale mwenyewe nivizie zile rasta niibe, lakini nikakutana na taarifa za msiba. Kaka yake kaniambia Narabuku amefariki. Na mimi nimegawa kibali cha kuchangisha mchango. Kwa hiyo unatoa hela utoi. Shenzi wewe.
Mungu wangu. Msamee huyu kijana. Pengine mwezi huu mwezi wake mchanga. Kwa hiyo kukichwani ukuu wage wage ushakuanza. Jamani, mimi nishapika supu langu huko leo nampelekea bebi wangu kwa mahaba yote, wewe unaletea taarifa hizo? Baba, kama una kazi ya kufanya, nenda hata ukauze CD. Lakini sio kuzusha watu wamefariki wakati mtu bado yuko hai. Yaani kupata kistroke kidogo tu, basi na nyinyi mnajipatia riziki hapo hapo. Dhambi zingine hizi punguzeni. Yaani wewe Narabuku akiamka utakufa vibaya wewe.
Kisonoko, Narabuku amefariki. Mimi kaka yake kaniambia Narabuku amefariki Kisonoko. Sio kama nalia na kutabasamu kwa furaha, hapana. Upande mwingine linachekesha, upande mwingine linasikitisha. Narabuku amefariki Kisonoko. Kisonoko amefariki. Narabuku.
Wewe Alichachi. Sio kosa lako.
Wewe Kisonoko. Una vipi? Wewe leta labda.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care.
Mu mambo.
Poa.
Jeje nimemkuta?
Jeje ametoka.
Ila jeje kwa kuswampa jamani.
Vipi, unataka kuku?
Ah, kama like. Achana na.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee.
Sasa nimebadilisha nguo. Mwanzo nilikuwa naonekana kama muuni. Mtu ukimpa taarifa anaanza oh, si sio kweli, sio nini. Nimetia na kabakashia kwamba hapa kidogo naonekana mtu mwenye busara zake. Kisonoko mimi na yeye nginja nginja. Haiwezekani mimi natoa taarifa za msiba alafu mtu ananikimbia. Wanamchukuliaje? Hawajui kama ndo msimu wangu wa kujilipa. Hapa ni gengeni tu, kwa sababu gengeni sikuna utaratibu ketu mwenyewe ka 5,000 5,000, kwa sababu kule ni lazima itoke, lazima. Ila nahakikisha mpaka msiba unaisha. Na kagenge, ka supermarket. Amna hata hardware. Hardware nipate. Hapa gengeni. Gengeni. I'm coming.
Genge ho, genge, genge ho, genge, genge ho.
Mashallah.
Alhamdulillah. Jamani jeje.
Ndugu yangu Halichati, umezidi kuwa mrefu kama ngongoti.
Nakuona wewe ndugu yangu una usinga hapo juu, si wa mganga huo? Au ndio umefungua kilinge?
Acha tu. Ilikuwa kimiti huko nikapata mshangazi. Basi mshangazi mafuta anayepaka yeye, basi mimi najipaka, tunajipaka. Changanya wenzangu zimekuwa kama manyoya ya paka.
Wewe. Leo ulikuwa unachia namna share dressing table hiyo mapema.
Lakini si kama Mpemba fulani.
Basi mimi ndugu yangu nilijua wewe sasa hivi umefungua kilinge, kuku umeachana nao kuuza, unakula mwenyewe ofisini kwako.
Hey, iko kidaftari vipi?
Bwana mimi nina taarifa ya huzuni kidogo hapa. Huzuni sio mdogo, huzuni mkubwa.
Chacho si bwana. Eh?
Bana, una taarifa yote? Nahisi hauna, ndo tumeona na leo. Na mimi ndo mwenye taarifa. Maana mwingine bubu. Mtu wa taarifa peke yangu. Hapa nakupa taarifa kuwa Narabuku is dead. Finish. NarabukuBey. Bei ya jioni amekufa. NarabukuBey is dead.
Ai bwana, bwana. Unasemaje?
Amekufa ndio. Sana siara. Amekufa yule baba. King'ang'anizi yule. Mimi nikajiuliza, hivi alimpa rushwa gani Israeli? Lakini Mungu kanisikia, kamchukua bwana yule mwamba. Hivi sasa
Taarifa yako imenigonga
wewe. Imekugonga? Imekugonga?
Kwenye moyo.
Kumbe kwenye moyo. Sasa mwe mnafafanua, mkiongea jambo mnamaliza na sentence. Pole, pole baba.
Hii taarifa mimi imenigonga kwa sababu NarabukuBey mara ya mwisho mimi alivyonifukuza kwenye magenge, sijachukua kitu chochote, vyote kataifisha yeye vya.
Hapo hapo unanikumbusha ndugu yangu Jeje. Kwani ulimfanya nini mpaka akakufukuza? Maana niko sielewi. Ulimfanya nini we baba?
Bei huyo mwenyekiti.
Hebu acha kujichekesha kama malaya kaona pochi la mzungu.
Karibu bwana. Unataka kuku ni?
Mimi wakula misombosombo mikuku broiler, unaona mimi na hadhi ya kula mibroiler? We kenge nini? Nimekuja hapa na maswali nataka kukuuliza. We makodinda mako stamina eh?
Bei bwana. Hilo ndo jambo langu, mimi napenda sana kubaruza yani, eh. Mambo ya kudinda stamina sijui, hayo ndo mambo yangu. Eh? Mwenzako unapenda kubaruza mie. Yaani kama nimezaliwa na kubaruza.
Kwa hiyo wewe unabaruza mpaka kwenye majimbo ya watu, si ndio?
Hapana, mimi na majimbo yangu najitegemea. Siwezi kubaruza kwa jimbo la mtu. Kwanza kinyana uchafu. Eh? Mambo ya majanisi haya sijui wanaitwa nini hayo. Achana nayo, lakini mimi siwezi kubaruza jambo la mtu bwana. Mimi la kwangu mwenyewe ndo.
Hey. Kisonoko nani yako?
Kisonoko mbona mama mtu? Jana toka geto hapo. Akija pale tukachukua mautumbo vichwa vichwa vile nini na baruza kinyama, mtoto mtamu yule.
Ah?
Na baruza vibaya. Namkubali kweli yule Kisonoko.
Sasa kwa hiki ambacho umekifanya Jeje Makuku, kuanzia leo unafukuzwa kwenye magenge haya, hautakiwi kuchukua hata kitu chochote, umetaifishwa, ni mali ya serikali.
NarabukuBey. Hizo dharau sasa. Hizo dharau bwana, mimi sikubaliani na hilo bwana. Sasa nifukuze mimi kwenye genge langu la kuku, mimi naishi vipi bei? Kwa shida gani bei?
Unatembea na mwanamke wangu mimi hujui, ina maana hujasikia kwenye magenge yao kwamba NarabukuBey na mbaruza Kisonoko?
Hiyo ndo mbaya, kama ndo hivyo ndo mbaya. Lakini sasa bei mimi sasa hilo jambo mimi nilikuwa sijui.
Sasa ndio nakujuza kenge wewe. Umeamuja, umeabagaza, umeyatimba.
Ningempata huyo.
Narabuku kuba babake umetimuliwa kuanzia leo. Hutakiwi kukanyaga hapa, umefungiwa ofisi yako.
One chance.
Hakuna cha one chance, hakuna cha last chance. Hapo umetimliwa, umefukuzwa kwenye magenge haya, hutakiwi hata kuonekana kishingo, kiugoko, wala kusikika harufu yako. Umetimliwa na NarabukuBey.
Taishi vipi mimi ndo nategemea ndo kazi yangu ya kuku mimi.
Rudi Kibiti kwanza nikauze mananasi, nikauze machungwa.
Toba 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 toba. Kumbe mlikuwa mnashia kisonoko. Sasa kisonoko si udugu wangu yule naye. Siku hizi naye anakaba. Hili nilikuwa sijui. Haki ya Mungu ile nilikuwa sijui. Na huenda ningejua hili, ningenyolewa nywele mapema mimi.
Alichachi, usiseme sana, inaniumiza sana kwenye moyo wangu. Tuachane nayo. Kinachofuata kitu gani sasa?
Hapa kinachofuata ni utaratibu wetu ule ule wa siku zote. Likitokea tatizo katika magenge haya, tunatoaga mchango. Na mchango wetu haubadilikagi. 500,000 5,000.
500,000 5,000 ndio umeitajaje?
Wewe umesikiaje hapo?
Nimesikia 5,000 500,000.
Si 5,000 baba, mbona nionekane mimi mchangishaji na hila? 5,000.
Sasa nisikilize. Moja nioneshe matusi ya pesa. Toto mdogo pesa nyingi. Yes, alizani amenikomoa. Uje tuoneshe jioni. Shika hii.
Kwa hiyo hapa nikurudishie change hapa niandike.
Nataka uandike jina mara mbili. Jeje Mikuku.
Kwa hiyo inaandikia Jeje 5,000.
Nanielewa vizuri.
We baba, hamna shida.
Ushamaliza kumwaga wino?
Namalizia hapa makuku.
Shika hii.
Hii tena nini tena?
Hiyo andika Jeje Kuku Vishingo. Au usiandike jina refu kama hilo. Andika Jeje Vishingo.
Yaani Jeje 5,000 tena. Kishingo 5,000. Wewe mama, kuna una hasira na marehemu. Mimi mwenyewe nilikuwa na hasira naye, lakini umenizidi. Haya.
Tuko sambamba, akili yako haijaoza. Akili yako haijaoza. Akili yako haijaoza. Ushamaliza kuandika? Ya, changamsha mkono.
Tayari natetemeka mwenzio. Hela hizi.
Yaani leo kama sikukuu kwangu, yaani msiba lakini kwangu kama sikukuu vile. Shika na hii.
Genge oh, genge. Genge
Wanguku, Wanguku, we Wanguku.
Genge oh,
Wanguku, muda wote nakuita na maana unisikie jamani.
Kukusikia nimekusikia, lakini hapa nilipo nishavurugwa na mambo yangu. Hapa nilipo tili tala.
Vipi na majani ndio ya kwenda kumtibia NarabukuBey?
Wewe tena unaanza kuchokonoa mambo. Wewe umejuaje?
Mwenzangu, mtaa wangu huu, kitu gani ambacho kitafanyika mimi sijui?
Wewe tena ajabu mwanakula kuchonga meno kibembe kabila soa yake. Kiherehere kina kidomodomo chako ndio maana kinakosesha ndoa. Ukome tena usinifuatilie mwana Isaya mkubwa ya Nyasubi.
Jamani, baby.
Baby wanyoko.
Uwe Wanguku.
Wanguku mwangalie humu. Eti mpunti mpunti.
Jamani, ndo amekuwa hayo tena.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.